Kumkaribisha mnenaji, our pastor.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza. Yeah. Kwa baraka. Yeah. Kwa ushindi. Yeah. Tunamwimbia Mungu Baba. Tunamchezea Bwana wetu. Awilele. Yeah. Anatosha. Yeah. Wa milele. Yeah. Anatosha. Unatosha. Wa ajabu. Kwa upendo. Yeah. Kwa baraka. Yeah. Hakuna Mungu kama wewe Shama. Hakuna Mungu kama wewe Jireh. Hallelujah. Yeah. Unaweza. Yeah. Nataka tuseme winner because he is our winner. Hallelujah.
Amen. At least. Praise the name. Praise the name.
Very much. God, may the Lord bless you. Now we can feel at the feet of Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus is. We started a lesson or a subject or a topic last week. Amen. Who can guide us? Who can recall of what we have started? After godliness and contentment. A great gain is a great gain. Then we are aware. The power of what? The power of worthy. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. The power of worthiness. And that is where we are. We have a scripture. Where? Which scripture did we start with? Or any of the scripture of the power of worthy? Who can recall of any? Where? Philippians? Philippians all. It is 4, yes, but not Philippians. It is 4, but not Philippians. Is it Philippians? I want to, Philippians 4 verses says what? Huh? Hey, good class. Huh? It says what? Si kwamba mmeshapewa leakage. Finally, amen. So the power of worthiness, that's we get it in the same verse 8b or C of 8, that if anything is excellent or praiseworthy. If anything is excellent or praiseworthy, because you talk about the power of worthy or the power of worthiness. Think of such thing. Praise the name of the Lord Jesus. Then from there we went to a scripture somewhere in the prophet minor or major prophets. Where? Major prophets, Jeremiah 15, 19, 18, 19, but we started 15. It says that 19 and 18 that if you speak worthy, I'll make you what? My spokesperson. Praise the name of the Lord Jesus. You will not turn to these people. Therefore, this is what the Lord says. If you repent, I will restore you, and you will serve me. If you utter worthy, not worthless, not worthless once, you will be my spokesman. Let these people turn to you, but you will not turn to them. Praise the name of the Lord Jesus. So that's part of the power of worthy. Another scripture, it's a good recap. Anaweza kusaidia sababu si wote tulikuwa na tena hata wewe unapata njia fulani. Another one, another chapter, book which doesn't have many chapters, which has only one, which has, you can recall that, if I mention that, and nimekupea leakage kidogo. Which of that book which doesn't have chapter 1, chapter 2, chapter 3, haina chapters nyingi? Huh? Titus what? Praise the name of the Lord Jesus. Amen. Titus chapter 1 verse 10, it says what? This morning service is a very good one because you can be able to get scriptures here, and you can be able also, wherever you are given church, you can be able to share, and you will not feel ashamed because here you can ask. You can be able to ask. It has few chapters. I said it's few. Well, chapter 1 verse 10. It says what? Oh, imefika hapo ikaenda. Chapter 1, it says what? It says, for there are many what? Rebellious people there. There are many people. May what?
Mere what? Mere talkers and deceivers, especially those of the circumcision group. Then what after that? Verse 11. They must be silent because they are ruining whole household by teaching things they ought not to be taught, not to teach, and that for the sake of dishonesty. 2016, because of a good time, it to the kind of a, yeah, 16. They claim to know what? They claim to know God by their action. Deny their action, but their action they deny him. They are detestable, disobedient, and unfit for doing anything good. So let us continue the power of worthiness. If you know something is worthy, or kabisa jambo lina umuhimu na umaarufu wake, unafaa kufanya nini? Give us 2 Peter chapter 1 verse 8. The power of worthiness. If you know, ukijua jambo lina umuhimu na lina dhamana, unafaa kufanya jambo hili liko pale. Tupatie from verses 5. I believe from verses 5. 2 Peter chapter 1 and verses 5. For this very reason of worthiness, that's because I'm teaching about worthiness, then I can be able to give that as a thought. For this very reason, make effort to add to your faith, because the faith we have is worthy. For this very what? Reason. Make effort to add to your faith goodness, and to your goodness knowledge, and to your knowledge self-control, and to your self-control perseverance, and to your perseverance godliness, and to godliness brotherly kindness, and to brotherly kindness what? Love. For if you possess these qualities in increasing measure, they will keep you from being ineffective and unproductive in your knowledge of our Lord Jesus Christ. But if anyone does not have them, he is short-sighted and blind, and has forgotten that he has been cleansed from his past sins. Praise the name of the Lord Jesus. Hivyo kama jambo umeliona likiwa na udhamana, haulipunguzii. You don't deduct from it, you add to it. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tuko pamoja kanisa la Bwana. Unaongezea, haupunguzi. And that's one of the power of worthiness. If you know the salvation we have, if you know the life of Christianity, maisha ya Ukristo ni ya dhamana, haupunguzii, haufai kupunguza udhamana wake, unafaa kuongeza. Amen. Na ndio inaanza verses 5, inasema for making effort. Then you for this very reason make effort to add to your faith. Kwa kile kitu uko na udhamana, ni vizuri kujua kwamba unafaa kuongezea, sio kupunguza. And the salvation we have, ama wokovu tulio nao ni wa dhamana. And there is that good result ambao tunangoja katika wokovu ndani ya Kristo, which is to inherit the kingdom of God, eternal life. Bwana asifiwe. Amen. Good amen. So this is not easy ya kupunguziwa, ni kuongeza. And to your faith you add goodness. Amen. Unaweza kuwa na imani lakini hauna wema, hauna uzuri. Unaweza kuwa na uzuri lakini hauna hekima. Kwa hiyo watu watafika mahali wasema hata kama ameokoka, hata kama ni wa Mungu, basi sioni, kwa sababu ya mambo ambayo unayafanya ama inafanyika bila na hekima. Pengine unaongea tu, pengine unafanya mambo tu. But as you have goodness, you must also have the knowledge of God. Maarifa ya Mungu ya jinsi ambavyo unafaa kufanya mambo. Sometimes you have so good people who are The faith and their goodness, and they are visited by watu ambao wanataka kuwaingiza kwa shida. Kwa hivyo wanaenda wanamwambia, Mungu ananieleza kila kitu ambayo iko kwa hii nyumba yako, uuze yote ama utoe yote na unipe pesa hizo. Na hivyo ndivyo Mungu amesema. Na within 7 days or 14 days Mungu atakuwa ameleta. Basi that somebody ambaye maybe ana imani ndani ya Kristo Yesu na ana wema, lakini amekosa kuuliza maarifa. What does the scripture says in Hosea 4:6? Amen. Hosea 4:6 says what? My people perish because of lack of. So the Lord expects us. We expected of the Lord to have the knowledge. A knowledge ndio ile ambayo inaitwa and which and your goodness and knowledge. For my people are destroyed for lack of knowledge. So katika faith, katika goodness, then have yourself knowledge. Amen. My people are destroyed because of lack of what? Of knowledge. Because they have rejected knowledge, I also reject you as my priest. Amen. Because you have ignored the law of your God, I also ignore your children. Ni kitu ambayo kuwa na maarifa ni kitu cha maana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo kwani nimeweka tone ya preaching, ni teaching. Lakini mchungaji anajikuta na hiyo tone. Kwa hivyo katika acha nijaribu kuwa mwalimu. Katika njia ya maarifa ama ya utu wema lazima uwe na maarifa. Watu wamekutwa. Wewe ni mtu wa Mungu, and many a time we are the victims. Kwa sababu mtu anajua wewe ni mtu wa Mungu. Na wewe turudishe kwa subject yetu 2 Peter chapter 1 verse 5. Ujue kwamba wewe ni mtu ana faith, ana imani. And then ako na utu wema, he has goodness. Lakini katika hiyo goodness sasa unakosa maarifa. Mtu anakuja anakuambia jambo. Sana sana maybe wewe ni mtu wa biashara ama wewe ni mtu ambaye amelinda mahali ama amenunua jambo. Na kwa sababu wewe ni mtu wa imani, hutaki kuingia sana kufanya uchunguzi sana kama huyu mtu ni wa kweli. Mtu anakuja anakuambia, na tena ulijua kwamba God gives the bread of the day. Kwa hivyo mtu anakuja anakuambia sasa, for example, sijui mtu anakueleza anakuambia, sisi kama serikali tumekuja hapa tunataka kama unauza furniture for example, tunataka tukununulie hizi furniture na tukupatie order ingine uendelee nayo, lakini kwanza nimeambiwa we deliver what you have. Then sasa niende nipeleke ionekane, baadaye sasa tukuje na CDF na wherever, then ukuje ulipo na ulipo hata ya next term. Na kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu na hutaki kudoubt Mungu anatenda, immediately unaita vijana wanaweka vitu kwa lori, wanaweka mameza, wanaweka madeski na inaenda. Na unajua hata huna haja kushinda ukifuatilia. Mimi siwezi kudanganya, mimi ni mtu mzuri na wewe ni mtu wa Mungu. Si wewe ni mtu wa Mungu eh. Basi unaambiwa by saa 6 cheki inakuja, whatever, all these stories. Amen. Sasa after that unangojea, unaona saa 7 ndio hiyo. Ile simu ilipigwa, unaambiwa mteja atapatikana next year. Saa hiyo sasa ndio ina dawn on you. Ndio inaanza aya, na nilifanya nini? Na kweli kuliendaje? Alafu kumeenda hivyo, stoko imeenda. And to whatever goodness you have. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. And whatever goodness you have, you must also ask God for knowledge. Do you know what the scripture says in James chapter 1 verse hapo, I think 1 or 2 inasema, if anyone lacks knowledge or wisdom in other man, in other, he should ask of God. Kwa hivyo hata kama basi wewe ukianza ukikutwa na hao watu, ingie katika mahali pako, waambie Mungu, omba ombi lako la ndani. Sinasema if anyone, maybe umekutwa na una knowledge.
But inasema, if any one of you lacks what? Wisdom and knowledge are almost the same. He should ask of God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you. Kwa hivyo wakati unaendelea kuzunguka hapo, anaendelea kukwambia, oh, sijui CDF itakulipa, wewe ingia ndani, ambia Mungu, God, is it your will? Are you in this project? Are you in this business? Huko katika, alafu narudi naambia wapendwa, ninaonelea hivi. Kwanza mlipe kwa hii kidogo mnachukua, then ili niweze kupata capital ya kununua furniture zingine ama wood zingine ama timber ingine ya kutengeneza. Hapana, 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 ni sawa. Na hata kama basi mnaona kama mwezi kwenda hiyo njia, nimetosheka tu, asante kwa kunipea biashara, then mnaweza enda to the next shop or wherever. Baadaye tunakuja unakuta na kitu kusema, unajua kuna watu wanakoni watu. Na wanakuja unasema thank you Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah kanisa la Bwana. So at our goodness we need to have knowledge. Are we together? Hiyo ndio kwa sababu ni watu wengi sana wamekuwa destroyed na wamepoteza na wamepotea katika njia hii kwa sababu ya their goodness, but that goodness haijaongezwa the knowledge. Then at that knowledge you need to have self-control. Amen. Sio tena uwe katika shida kwa sababu umekuwa na maarifa, tena wengine unasema ya kwamba nyinyi mtajua mjui, mimi ndiye nimejulikana hapa. Amen. One day kulikuwa na shortage ya vitu kama products kama sukari. Na wale watu ambao wanasikiaga habari ama ni wa kusoma gazeti katika kijiji fulani, akasikia sukari itaongezwa. Ilikuwa inatoka kama kilo moja ilikuwa inatoka 50. Halafu akasikia itaongezwa to 80. Unajua kuna watu wengi ambao kuna watu husoma gazeti na wengine wanasikia habari na wengine pengine, na that's why if you are in business or katika dunia hii ni vizuri kuwa informed. So mmoja alijua kunakuwa na nyongeza, kwa hivyo akaenda kwa tuduka tule tulikuwa hapo tuote, akawanunulia stoko yote, kanunua, hata wakafurahi. Hii fulani sijui naye anapeleka sukari wapi? Yaani imagine ilikuwa sukari na unga, ametununulia anapeleka wapi? Within few days of other few days hours, ukatangazwa kwamba sukari na unga zimeongezwa kwa asilimia sijui ngapi. Sasa hata wale walikuwa wameuza walipanga laini kwa huyu. Sasa wanauliza, si uniuzie tena ile nilikuuzia naye? Ambiwa hapana, hiyo ilikuwa biashara. So and knowledge also you should know, kwa sababu huyo mtu unafikiria hata kama watu walimnunulia walikuwa na uchungu sana. So sometimes also hata kama uko na knowledge it's good to have self control. Usiumize wengine. Hallelujah. Bwana asifiwe. Si vizuri ujue kama ukiwa na information sasa unajua mimi ndiye mbele. Hapana, watakuchukia, watakuwa na watadharau, kwa sababu wakati walijua kile amefanya walisikia uchungu sana, kwa sababu haikuwa njia mzuri, ingawa alifanya faida, lakini kwa mzuri. So the knowledge you may have, let it not be for the disadvantage of others. Amen. Praise the name of the Lord Jesus. So there is power, and the power of worthiness, of knowing and knowing that we should praise and give the first priorities in our life. May the Lord, Bwana atubariki. Tutaendelea na sehemu hiyo kulingana na jinsi Bwana atazidi kutuwezesha. Tusimame so that we may be able to conclude that session. It takes only 20 or 25 minutes, and I believe we have done a bit of something ambayo enda katika nyumba yako, katika hali yako, wakati uko katika biashara yako, katika masomo, katika shughuli zako, uendelee hii wiki kurejelea hiyo maandiko sehemu kama tatu. First, Second Peter chapter 1 verses 5 downward. Then you go to Amen US, uende katika sehemu hiyo ya Hosea 4:6 and James chapter 1 and verses 1 downward. If anyone lacks wisdom, so the Lord, Bwana hajatupea mwanya kwamba utakaa ukisema mimi sijui, mimi sikuelewa. The Lord has Already guided us through the scripture that we can have of that wisdom. Father, in Jesus' name, just worship the Lord a minute and tell the Lord God, I'm ready, my Father God, to add to my knowledge, to my goodness, knowledge, to my knowledge of control. My Father, my God, that in all that I do, I may not be destroyed, I may not be a victim katika mambo ambayo Bwana wewe umeniambia kama nikikosa maarifa, Mungu wangu nikuulize ili nisije nikaangamia. Mwambie Bwana, nina utayari wa kuongezwa na wewe Bwana, wa kujiongeza pia Bwana. Sitakaa jinsi nilivyo, sitakaa Bwana wa mbinguni katika mahali nilianzia, nitakuaminia Bwana kuendelea kwa maisha yangu, kuendelea kwa lolote ninalolitenda katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, nakushukuru na kuinua na kuheshimu asubuhi ya leo, nakupa sifa na utukufu asubuhi njema Bwana. Tukuka, heshimika daima, kwani wewe ni Mungu asiyeshindwa, wewe ni Mungu kimbilio, wewe ni Mungu tegemeo. Pokea heshima na utukufu kwa jina la Kristo Yesu Bwana, twaomba na kushukuru. Amen and amen. Can see I to your neighbor as I ask my brother Martin to come and continue the next section in Jesus' name. Amen and amen.